Ushindani wa hali ya juu katika mashindano ya kitaifa ya chess yaliyofanyika katika kaunti ya Kiambu. Mashindano haya yamedhihirisha ukuaji mkubwa wa mchezo wa chess nchini, huku zaidi ya wachezaji 200 wakifanikiwa kujipata katika nafasi ya kushiriki hatua ya mchujo, ambapo ni wachezaji 36 pekee watakaopata heshima ya kuwakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa ya mwaka huu. Mashindano haya yanaleta si tu kutambua washindi, bali pia kukuza vipaji vipya vya mchezo huu wa chess kote duniani.
First phase of a two-phase tournament, which was a great experience really. It was tough and I had some obstacles to get through, but I managed to come out on top.
I started with a draw and I knew if I was going to lose, I wouldn't make it to the playoffs, so I had to push myself to continue playing good.
And now we are heading to the playoffs, where we will determine the national championship champions who will proceed to represent Kenya to world stage and continental stage. We have had a representative from the Ministry of Sport, Mr. Ratemo, and we are hoping that the ministry will be able to work with us.
Brookside Term 1 Games Highlights.